Ifuatayo ni historia ya shule ya Ola tangu kuanzishwa kwake mwaka 2012 mpaka sasa 2023. Wazo la kuanzisha shule hii lilianza mwezi Disemba mwaka 2012, ambapo masista wa Ola katika vikao vyao waliona ni vyema kuanzisha shule ya awali na msingi katika kijiji cha Chembeli Bugisi ili kusaidia na kuinua jamii ya eneo hili hasa kielimu. Hakukuwa na shule nyingine ya binafsi katika eneo hili, hivyo wazazi walilazimika kuwapeleka watoto wao shule za bweni katika maeneo mengine ya nje na wilaya hii ya Shinyanga. Kwa kuona changamoto hii, masista wakaona ni vyema na kuna uhitaji mkubwa kuanzisha shule ya mchepuo wa Kiingereza katika eneo hili. Mapendekezo ya kwanza ilikuwa ni kuomba jimbo la Shinyanga kipande cha ardhi kwa ajili ya ujenzi wa shule ya Ola. Shirika lilimwandikia barua ya kuomba kipande cha ardhi kutoka jimbo la Shinyanga, parokia ya Bugisi, aliyekuwa askofu wa jimbo la Shinyanga Aloysius Balina, kwa sasa ni marehemu, apumzike kwa amani. Kutokana na afya ya baba askofu kutokuwa nzuri, barua hiyo haikuweza kujibiwa kwa wakati. Mapendekezo ya pili yakawa ni kuomba kijiji cha jirani cha Chembeli ili waweze kupatiwa kipande cha ardhi. Sister Regina, Sister Monica, Sister Comfort na Sister Rita walikutana na viongozi wa kijiji cha Chembeli kuwaeleza nia yao ya kuanzisha shule hii. Mkuu wa shirika alitoa ruhusa ya kuanza ujenzi wa shule hii mnayoiona leo. Mchakato ulianza kwa vikao mbalimbali kwa ajili ya kuomba kibali cha ujenzi. Hapa tulipata ushirikiano mkubwa kutoka kwa mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri, afisa elimu na idara ya ukaguzi wa shule wa wilaya, kwani tulipata ushauri wa kitaalamu uliowezesha kupatikana kwa kibali cha kuanzisha shule hii. Kabla ya kuhamia katika eneo hili, shule hii haikuwa na madarasa, hivyo ilianza kwa kutumia madarasa ya chuo cha ufundi Bugisi. Masista kwa kushirikiana na uongozi wa jimbo la Shinyanga walianza mchakato wa kupata eneo kwa ajili ya ujenzi wa shule, kwani kadri muda ulivyokuwa unaenda ndivyo wazazi na walezi walivyoendelea kupata hamasa ya kuwaleta watoto wao katika shule hii, hivyo kuongeza idadi ya wanafunzi shuleni. Haikuwa kazi rahisi, kwani mwamko wa elimu katika eneo hili ulikuwa duni na wanakijiji hawakuwa wakijua umuhimu wa elimu. Haikuwa kazi rahisi, kwani mwamko wa elimu katika eneo hili ulikuwa duni na wanakijiji hawakuwa wakijua umuhimu wa shule hii, hivyo kuchangia kwa kiasi kikubwa ugumu wa kazi ya upatikanaji wa eneo hili. Masista kwa kushirikiana na viongozi mbalimbali walipambana kwa njia ya vikao vya mara kwa mara kuwashawishi wananchi, ikiwa ni pamoja na kuwaelimisha juu ya umuhimu wa shule hii katika eneo hili. Kazi haikuwa rahisi, lakini Mwenyezi Mungu alisimama katikati yetu. Hatimaye shirika likapata hati miliki ya eneo na hivyo kuanza ujenzi wa shule hii mnayoiona. Ilipofika tarehe 19 mwezi wa 10 mwaka 2015, shule hii ilisajiliwa kwa mujibu wa kifungu cha 26 cha sheria ya elimu namba 25 ya mwaka 1978 na kupewa namba ya usajili SH.01/3/EA.013 kwa shule ya awali na SH.01/3/013 kwa shule ya msingi.
Miongoni mwa wanakamati waliofanikisha mchakato huu ni kina mama mashuhuri wafuatao: Sister Comfort Amevo, Sister Rita Dung, Sister Anna McCormack na Sister Emanuela Ohumaegbulem. Mnamo tarehe 4 mwezi wa pili mwaka 2013, shule ya awali na msingi Ola ilianza rasmi chini ya usimamizi wa masista wa Ola ikiwa na idadi ya wanafunzi 50 wenye umri wa kuanzia miaka 4 hadi 6 na walimu wanne ambao ni Mwalimu Anastasia Mbegela, Mr. Joseph Kusaya, Hadija Makonda, Sister Rita Liopdung ambaye alikuwa mkuu wa shule hii. Hadi sasa shule hii ina idadi ya wanafunzi zaidi ya 300 ambao ni wanafunzi wa kutwa na wa bweni. Hali ya shule ni nzuri na kile inapoitwa leo wanafunzi wanazidi kuongezeka kwa mamia. Hii ni kutokana na mafanikio mazuri inayopata katika masomo, malezi na maadili kwa wanafunzi wanaosoma na kulelewa hapa. Mafanikio mengine yanajieleza katika mitihani ya taifa ambapo shule imekuwa ikifanya vizuri katika mitihani mbalimbali ya kitaifa tangu kuanzishwa kwake hadi sasa. Shule ilizidi kuajiri wafanyakazi mbalimbali kulingana na wingi na uhitaji wa huduma hasa za kielimu. Kutoka kuwa na walimu wanne tangu kuanzishwa kwake hadi kufikia walimu 18, wafanyakazi wasio walimu 20, wapishi wawili, madereva wawili, walinzi wanne na sekretari mmoja. Wahenga walisema panapo mafanikio hapakosi changamoto. Pamoja na mafanikio yaliyotajwa hapo juu, shule hii imepitia changamoto nyingi sana mpaka kufikia siku ya leo tunaposherehekea maadhimisho ya miaka 10 tangu kuanzishwa kwake. Baadhi ya changamoto tulizokutana nazo ni pamoja na mwitikio hasi wa pendekezo letu la kujenga shule hii, kwani wanakijiji na jamii iliyokuwa inazunguka eneo hili haikuwa na utayari wa kutupa ushirikiano na kukubaliana na wazo au lengo letu. Kuna wakati ilifikia hata wataalam na viongozi kutoka halmashauri walipofika kwa ajili ya kupima eneo walikutana na vikwazo kadha wa kadha kutoka kwa wananchi, kutokuelewana kati ya kanisa na uongozi wa kijiji cha Chembeli juu ya mpaka wa eneo. Kuna usemi usemao kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Mnamo tarehe 20 mwezi wa 4 mwaka 2015, Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi ilitoa kibali cha kujenga shule ya awali na msingi Ola. Haikuwa kazi rahisi. Pamoja na changamoto hizi, hatukukata tamaa na hadi sasa zinatukumbusha kwamba ukimtegemea Mungu kila kitu kinawezekana kabisa, na pia zinatupa ari na morali kubwa ya kufanya kazi kwa bidii katika kuleta mafanikio zaidi na zaidi kwa ajili ya kanisa na jamii. Shukrani za pekee kabisa ziwafikie aliyekuwa askofu wa jimbo la Shinyanga Aloysius Balina, apumzike kwa amani. Askofu Yuda Tadeus Ruwaichi aliyekuwa askofu wa jimbo kuu la Mwanza. Padri Sospeter Shole wa jimbo la Shinyanga apumzike kwa amani. Sister Anna McCormack, Sister Rita Liopdung, Sister Comfort Amevo, Sister Catherine Esiepe, Sister Elizabeth Amoako, Provincial of Ghana, Sister Assumpta Mod, Provincial of Nigeria, Sister Maura Craney, Sister Mary Crowley, Provincial Leader, Sister Mary T. Baron, Sister Monica Mafiana, Sister Anna Cahill, Sister Perpetua Akwa, Sister Casey Harley, Sister Angela Sanogo, Sister Cecilia Amisa, Sister Susan Kumgotum, Peter Hewa alikuwa mwenyekiti wa parokia, Atanasi N. Lupimo alikuwa katibu wa parokia, Padri Janusz Pokiaski alikuwa paroko wa Bugisi, Bwana Maurice Kulwa mjumbe halmashauri ya walei parokia, Fredrick Majila msanifu majengo jimbo la Shinyanga, Kiyungi Mohamed Kiyungi aliyekuwa mkurugenzi mtendaji halmashauri wilaya ya Shinyanga, Bwana Lazaro N. Richard mkaguzi wa shule, Traseas Kabwebwe mkaguzi wa shule, Bwana Benego Benjamin mkaguzi wa shule, Christina Msovela mhandisi wa ujenzi, Hadija A. Mcheka kwa niaba ya kamishna wa elimu, Anastasia Mbegela mjumbe ya halmashauri ya walei parokia, Anastasia Mbegela mjumbe ya halmashauri ya walei parokia, M. Maka afisa elimu wilaya ya Shinyanga na Vien Manori aliyekuwa kwa niaba ya kamishna wa elimu Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi. Wote hawa wamekuwa na mchango mkubwa sana kwetu, bila kuwasahau wazazi wote wa shule hii, kila mmoja kwa nafasi yake. Mungu aendelee kuwabariki sana kwa majitoleo yenu, kwani nguvu na uwezo wenu havitaenda bure. Tungeweza kuwataja kwa majina, lakini Mwenyezi Mungu ndiye anayewajua zaidi na atapenyeza baraka zake katika familia zenu. Tunaomba mzidi kushirikiana nasi katika safari hii ya kuwaongoza watoto wetu hawa kufikia malengo yao ya hapo baadaye. Na hii ndiyo historia fupi ya shule ya Ola tangu kuanzishwa kwake mwaka 2012 mpaka leo 2023. Asante.